Ili kuwa kwanza kupata habari za kiburudani, usiache kusubscribe na kubonyeza kengele. Public Media Entertainment Headquarter.
I hope uko poa mtu wangu ambaye unaendelea kuifuatilia Public Media popote pale duniani kote. Naamini kwamba mnatufuatilia, wewe ambaye una simu yako ama una kompyuta mpakato pamoja na bando lako, basi popote pale ulipo katika engo yote ya dunia hii una uwezo wa kuzipata habari zetu za Public Media tukiwa tupo kiburudani zaidi, na mimi Queen of Social Media Rehema Hamis. Of course niko na story hapa kuhusiana na dada wa Diamond Platnumz, nazungumzia Esma Platnumz ambaye wameshare mama, lakini kila mmoja ana baba yake. Lakini kwa upande wa Esma Platnumz ni mwanamke ambaye ana watoto wawili na kila mtoto ana baba yake. Baba yake Taiya wengi walikuwa hawamfahamu, na Taiya ndiye binti yake wa kwanza na ameweza kufahamika siku ya jana ya birthday ya binti yao. Namzungumzia Taiya Platnumz ambaye amezaliwa siku ya jana, na jana ilikuwa ni kumbukumbu yake ya siku ya kuzaliwa, ambapo ilifanyika party, small party iliyofanyika nyumbani kwa Esma Platnumz. Na kama ambavyo tunajua pia Esma Platnumz ameweza kuolewa na mwanaume ambaye tayari ana wake wawili, yeye akiwa ni mke wa tatu. Sasa pia ana mtoto mwingine anaitwa Taraji ambaye amezaa naye na Petiman wa Kwache, ndiye mtoto ambaye amezaa naye Taraji. Tukiachana na haya yote, nipo na story hapa kuhusiana na issue nzima ya birthday ya binti yake Taiya ambaye alizaliwa ama kumbukumbu alizaliwa jana, ilikuwa ni mfano wa siku yake ya kuzaliwa ikiwa ni siku ya jana ya Novemba 25. Na tulipata kushuhudia mastaa mbalimbali wakimposti kina Diamond Platnumz, watu wengi tu kutokea WCB wameweza kudondosha ujumbe, lakini pia Petiman hakuwa nyuma, japokuwa yeye si baba mzazi, lakini amehusika kwenye pati ya maisha ya Taiya. Aliweza pia kusherekea na kuselebrate pamoja siku ya Taiya ya kuzaliwa. Sasa siku hii hapa ya leo Esma Platnumz amekuja na ujumbe mzito kwelikweli kwa baba mzazi wa Taiya ambaye alihudhuria na walikuwa pamoja siku ya jana, kitu ambacho kimeleta kuleta gumzo sana kunako mitandao ya kijamii. Basi ameweza kuposti picha ambayo inamuonyesha Esma yupo na Taiya, yupo na Taraji pamoja na baba mzazi wa Taiya. And then akaandika ujumbe ambao ni mzito kwelikweli, akiweza kumsifia sana baba wa Taiya. Ameandika hivi, mimi nitaenda kunukuu: "Asante sana baba Taiya Platnumz kwa mtoto mzuri mstaarabu kama babake. Pia namshukuru kwa kuniuguza wewe na familia yako kipindi niko hospitali Hoidam sina, ila pia nitakuwa mchoyo wa fadhila. Pia kumshukuru pia baba Taraji wa kuacha ni Petiman, naye ulikuwa katika kitengo cha kuleta chips kuku kwa wauguzi usiku pia na kujitolea kuninunulia damu. Mungu ni mwema, nimepona na wathamini leo mpaka kesho nawapenda pia. Nilikuwa najiona kama ni Ham Kemel na Emir." Anazungumzia tamthilia. Hicho ndicho kitu ambacho basi wameweza kukifanya baba hawa, nazungumzia baba hawa wawili ambao wamezaa na Esma Platnumz, lakini sio wa yeye, I mean sio wa ndoa, amezaa na huyo ambaye amemposti, lakini pia ameweza kumshukuru Petiman ambaye amezaa naye mtoto wa tatu wa pili anaitwa Taraji. Na Esma alikuwa anaumwa siku kadhaa zilizopita, aliishiwa damu na alikuwa akiongezewa damu na alikuwa katika hospitali amelazwa na alikuwa akiongezewa damu. Kwa hivyo amefunguka hapo makubwa alichokifanya Petiman, lakini pia alichokifanya Baba Taiya katika kuhakikisha kwamba mzazi mwenzao anakuwa sawa kwa kuweza kumnunulia damu na vitu vingine kama hivyo. Kwa hivyo ukiangalia hii ni show love, pia ameona share na wana ashe na wote ambao wanafuatilia Instagram yake, lakini wote ambao mnaisikiliza Public Media ujumbe mmeupata ama nini? Bwana, mimi nipende kukushukuru na nikwambie tu hicho ndicho kitu ambacho ya moyoni ya Esma Platnumz ameweza kuyafunguka ni hayo hapo ambayo nadhani umeyasikia kwa undani zaidi. Endelea kuifuatilia Public Media na mimi nitaendelea kukusogezea story nzima.
Na mwendelezo wa pale ambapo tunakuwa tu tumeishia. Of course, ikiwa ni TBT Throwback Thursday, nipende kukuambia tu una nafasi basi ya kuweza kunikumbusha wewe kwamba ni kitu gani cha zamani miaka kadhaa kama 10 iliyopita ulikifanya alafu hutokisahau. Hapo chini kwenye comment section ikiwa ni TBT, utanidondoshea na wewe TBT ya kwako ni ipi hiyo. Mimi ni Queen of Social Media Rehema Hamis, ni kusii tu kwamba endelea kuifuatilia Public Media kwa kuwa sisi hatupoi, tunachanganya changanya na tunakuamshaamsha kwa kuwa hii hapa ndiyo mahakama halisi ya burudani. Till next time, bye bye.